Guys, welcome to my YouTube channel. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kufungua YouTube channel hii, please don't forget to subscribe, kulike, kushare na kucomment. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Usisahau pia kubonyeza hicho kikengele hapo ambacho kitakuweza kupata notification, yani kupata taarifa ya kila video ambazo naziweka hapa. Kama nilivyokuwa nikiweka video zangu hapa za kuhusu opportunity mbalimbali, kazi na vitu mbalimbali, kujifunza utalii na vitu mbalimbali, kujifunza maisha, upishi na vitu vingi vingi sana katika YouTube channel hii. Kwa hiyo tafadhali usiendelee kukaa kimya, kukaa na video yako kimya bila ku share kwa mtu mwingine ili aweze kujua kuwa YouTube channel hii inafundisha vitu vingi. Tafadhali my friend, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kama nilivyosema hapo, kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo. Leo naomba tuongelee mambo yanayohusu kuwa wavumilivu kwenye kazi. Please my friend, niwaambieni kuwa hakuna kitu kisichokuwa na changamoto. Kila kitu kina changamoto. Usikae ukajilaumu, ukasema kwa nini napitia haya, kwa nini napitia haya. Hapana. Huwezi kufika sehemu pasipo kutembea. Lazima utataabika kwenye ile kutumia ile hatua 1, 2, 3 mpaka ufike, na maana ndo kuhangaika ili ufike ile sehemu ambayo ulitaka kufika. Kwa hiyo hayo yote ambayo unapitia ni kwa sababu upo katika changamoto za utafutaji. Kuna vitu ambavyo vinavumilika na kuna vitu ambavyo havivumiliki. Kwa hiyo naombeni jamani, muwe wavumilivu. Kwenye kutafuta kuna kila aina ya mambo. Waswahili walisema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Kwa hiyo walikuwa wanamaanisha uvumilivu. Uvumilivu. Kuna mapito ambayo unakuwa unapitia. Acheni kuwa na hasira za karibu, ile unachukia, unachukua maamuzi ya haraka, unasema kama ni hivyo bora nirudi nikafanya shughuli zangu, kama ni hivyo bora nivunje mkataba wangu nikafanya maisha mengine. No my friend, no, no, narudia tena, no. Acha kusikiliza ushauri wa mtu yoyote atakwambia kuwa unajua ukifanya hivi kuna 1, 2, 3. Tafadhali fuata akili yako na maisha yako. Wewe unajua ulikotoka. Hakuna mtu yoyote ambaye anafahamu maisha yako, wapo umetoka mpaka umefika hapo. Kwa hiyo unapomuuliza mtu ushauri, kwanza kabisa uchanganye na akili yako. Wewe ndio unafahamu wapo unatoka na wapo unaelekea. Umeacha nini? Una watoto, una familia au huna nini? Au unatafuta kitu gani? Please, wewe ndo akili yako, wewe ndo mwalimu, wewe ndo kichwa chako, ndo kila kitu kitakuendesha na kukupa maelekezo kuwa fanya hichi, fanya hichi. Hasira za karibu tuziondoe. Ukiona na shauri, ukiona umechukia, relax. Oga, jimwagie kichwa maji, pumzika. Ukiona una dukuduku sana limekubana sana, nenda lia sana. Unajua kulia kunapunguza hasira. Lia sana alafu unanawa, mambo mengine yanaendelea. Unamwomba Mungu, unashukuru kwa yale yaliyotokea, maisha mengine yanaendelea. Unajua kwenye kutafuta hakuna ile furaha mwanzo mwisho. Asikwambie mtu yoyote ambaye amefika sehemu yoyote ile amepitia. Hakufika tu sehemu ya kufika pasipo kupitia. Acheni kusikiza maneno ya watu. Unajua wamekuwa na maneno mengi wanakwambia. Unajua, alafu kuna wengine wanakatisha watu tamaa. Anakuwa anakukatisha tamaa. Yaani unamwambia kuwa unajua mwenzio unapitia 1, 2, 3. Ah, hebu fanya maamuzi haya. Unapitia hivyo. Hebu fanya, acha hiyo kazi. Acha, hebu usichukulie yale maamuzi ambayo unaambiwa na watu kwa haraka na wewe ukayachukulia. Kwanza uangalie, mbona huyu anaonishauri yeye kakaa? Ina maana yeye hapitii. Matatizo yametofautiana. Huyu anapitia hichi, huyu anapitia kile, yule anapitia kile. Kwa hiyo ukiona wewe unapitia hichi, tambua na kuna mwingine anapitia kitu kingine. Kwa hiyo inategemeana na wewe unapitia matatizo yapi na yeye yule mwingine anapitia matatizo yapi. Kuna wengine hawezi kushare na wewe matatizo yake, anaacha moyoni tu. Hayo anaishi nayo. Kwa hiyo wewe ukizungumza naye unamuona anatabasamu, yuko vizuri, anashare na wewe story nzuri, unaweza ukategemea mtu labda hapitii mazingira magumu pengine, au labda yeye hana tabu kama ninazopata mimi. Pengine yuko hamna, ni design yake yeye kunyamaza. Kwa hiyo usione vile yeye kanyamaza ukajua yeye anapitia pazuri, alafu akakushauri wewe acha kazi, rudi kwenu, acha kazi, fanya hivi, ukaharibu kazi yako. Nawapenda sana na wajali, imekuwa kila siku na washauri kwa hichi kitu. Thank you so much for subscribe. Thank you so much kwa kufuatana na mimi.